Ya Simba Sports Club, lakini historia ya Tanzania, mazingira ya Tanzania. Unajua wachezaji hawa huku walikotoka hawajakutana na passion ya football kama iliyopo hapa Tanzania, ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa bora zaidi ama mtu pressure ile ikamchukua na akaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni orientation kwa ajili ya kuwapitisha ya kwamba wanakutana na mazingira tofauti sana na huku ambako wametoka. Lakini tajiri Mohamed Dewji akapata nafasi vile vile ya kuzungumza nao na amezungumza nao mengi, lakini kubwa kabisa amewakumbusha kwamba yeye lengo lake la kuwekeza Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na yeye ametengeneza ndoto, lakini wenye kuikamilisha hiyo ndoto ni hawa wachezaji ambao tumewasajili. Kwa hiyo amewaambia kila ambaye amesajiliwa Simba hivi sasa lazima atambue ya kwamba ana nafasi na kazi kubwa ya kuisaidia Simba kuchukua ubingwa barani Afrika. Kwa haya ndio maneno ambayo alizungumza naye, na amezungumza naye mengi mengi amezungumza. Amewaambia kwamba yeye ana hela nyingi sana, asitegemee.
Yeye kasema hayo, semaje?
Amesema Mohamed Dewji. Hey. Amewaambia ana hela nyingi sana, asitegemee kuisha leo wala kesho, kwa wenyewe wasiwe na wasiwasi.
Kuna picha tuliona Mo Dewji akimpa neno.
Nisubiri nimalizie kuzungumza wewe. Amewaambia kwamba mimi nina hela nyingi sana, kwa hiyo nyinyi chezeni mpira tu, maswala ya kulipwa na nini wala msiwe na wasiwasi nayo, mimi nitawalipa mpaka mtakufa, lakini timizeni malengo yangu. Dewji amewaambia hivyo jana.
Kuna picha inatembea sana mtandaoni ikimuonesha Mohamed Mo Dewji akiteta machache na Fred Michael Kouablan funga funga. Pengine unaweza kutusawijisha ni nini ambacho
Kiukweli siwezi kuelezea kila picha ama kila mazungumzo ambayo Mohamed Dewji alizungumza na kila mtu. Jana alizungumza na kila mtu kwa sababu alikuwa anakwenda anamsalimia
anampa neno?
sasa itakuwa ni ngumu mno kusema kila mtu alimwambia kitu gani, lakini kila mchezaji alizungumza nao in general, alafu baada hapo akawa anazungumza naye mmoja mmoja.
Semaji, kwa mashine ambazo mmeshusha mna lipi la kuambia wapinzani?
Hatuna mpinzani sisi mwaka huu. Sisi mwaka huu ni kuwafanya vibaya watu ambao wanakwenda kucheza na Simba Sports Club.
Labda akaunti ya Mo ibiwe tu, asiwe anatoa pesa.
Na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mwaka huu kusema ukweli, kwa timu tuliyokuwa nayo, mimi mpaka nawaonea huruma watu ambao watakuja kucheza na Simba. Hii Simba sio ya kawaida. Hii Simba kwenda kushiriki UEFA fulani hivi. Sio swala kuguna. Nakwambia ni timu ambayo ime hivi nyinyi muogopi nyinyi? Tuna Steve Mukwala, striker refu tunafanya wa
Kumbe ndo Steve.
Ndo Steve Mukwala.
Ndo karefu semaji yule mgongoni.
Tuna Fred Michael, si mmeona namna ambavyo livyo Fred Michael limesuka twende kidoni, limependeza, mshambuliaji la maana hilo.
Anaitwa Muisraeli mtoa roho huyo.
Sasa
Tuna Joshua Mutale SGR, mtoto anakimbia kuliko spidi ya mwanga.
airport semaji yule wa airport.
Israeli mtoa roho huyo.
Kwa hiyo mwaka huu kusema kweli, mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani. Kila atakaye itakuwa vile mtu anayekanyaga moto. Ukikanyaga moto hakunaga option nyingine, ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama una viatu vya kwangu
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu atakayekuja tunamfanya vibaya.
Nini semaji? Hebu rudia hiyo kauli mbiu.
Ubaya ubwela.
Maana yake nini?
Ubwela imekaaje hapo?
hatumwachi mtu.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, tumwache mtu atakayekanyaga lazima afe, ndio mwaka huu.
Kwa mnaanza na ngao ya jamii Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maanake ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31, maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi huku na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu, salamu alaykum, alaykum salam, kaifa alhali, ya tabaruk. Kwa hiyo nitarudi hapa nagonga Kiarabu vibaya vibaya.
Na mimi kwa sababu walikuwa Waisraeli pale nitakuwa naongea Kiebrania.
Yeah.
Watu wa maji pale.
Kwa hiyo tukirejea hapa tarehe 31 moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 3, ya mwezi wa 8. Kimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8.
I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi. Na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda, kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nao wamesema wanaanza
Simba imekuwa ni kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri, wanaokuja na wanaoondoka. Lakini tumeona Chama pamoja na kuwa ameondoka, lakini hamjampa mkono wa kweli kwa maana ya thank you. Kwa sababu gani?
Kwa nini hamjamtakia kila la heri yani?
Au nilijibu hilo?
Au kuna muda wake?
Au nilijibu hilo?
Acha.
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila la heri Chama.
Tukutakia mafanikio mema.
Thank you.
Thank you hatujaona.
Kwamba hamjamtakia kila la heri.
Ngoja najibu.
Amejipa mwenyewe.
Miaka 7, 6 sijui
Mingi.
mingi.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea anahesabika kama legend wa club.
Ile Ile ni familia kabisa.
Ni familia yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumwage.
Mpe heshima.
Tumpe thank you.
Ila hamjampa.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, Ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Hapo semaji.
Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you, tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba Sports.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye mmemtambulisha leo saa 6 umesema kwamba amechana mkataba wa upande wa pili, amesaini wa
Amesaini wenu.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Acha utani.
Tukamwambia wewe, Tukamwambia Kagoma mchezaji wa maana kabisa, wewe unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi wa bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Uliuona semaji?
Umeona bana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu. Sasa kwa hiyo akachana mkeka wa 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 akachana mkeka.
Katika zote mliweka umri, mbona kwa nanilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri?
Nani? Nani?
Swala la Kagoma pale kwenye taarifa.